Sema nami nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue. Sema tena, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue. Tumuinulie Bwana mikono yetu. Sema, Bwana Yesu, nataka nikujue na nikufahamu vyema Bwana, moyo wangu uwe na amani. Ayubu ananiambia nikimjua Mungu vyema nitakuwa na amani na mambo yote mema yatakuja maishani mwangu. Sema, Bwana Yesu, nataka nikujue. Usinifiche uso wako, usinifiche neno lako. Naomba ufahamu, naomba ufunuo katika maisha yangu, ili Bwana wa rehema niwe na amani maishani, niwe na ushindi maishani. Kuanzia dakika hii, mipango yote ya shetani, nia za mapepo, utawala wa adui wote ninaupinga na ninaukataa maishani mwangu. Kuanzia dakika hii, Bwana wa rehema, yaongoze maisha yangu, ziongoze njia zangu, mambo yangu yote yawe sawa kwa ajili ya rehema, neema na huruma zako. Sema, kuanzia dakika hii namkataa ibilisi na mipango yake yote na mbinu zake zote. Sema, nimekataa kuonewa na wachawi na waganga, kila upepo unaovuma kutokana na nguvu za giza maishani mwangu, huo upepo mchana wa leo ninaukataa. Namuita Yesu azime upepo, upepo wa adui. Bwana Yesu, nizimie huu upepo unaovurutana kinyume na maisha yangu. Sema, nimekataa kila uvumi, kila upepo unaovuma kinyume na maisha yangu. Sema, nimekataa. Hata ndani ya familia, kila upepo unaovuma kinyume na maisha yangu. Sema, nimekataa. In Jesus name. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo yaangalie mambo yangu na maisha yangu pia. Ulimfanya mfalme Ahasuero aangalie mambo ya Mordekai, na wakati aliyaangalia maisha ya Mordekai yakabadilika. Sema, Bwana Yesu, mambo yangu yaangaliwe siku ya leo, mema niliyoyafanya yakasahaulika, yakumbukwe siku ya leo. Matendo yako mazuri yakumbukwe siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, nitendee jambo leo, lifanye maisha yangu yachangamke, lifanye maisha yangu yakutukuze, yakuheshimishe, maana wewe unayaweza yote, unayaweza yote. Tuseme na wewe, waweza,
Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
mwambie, sema, ndio maana asubuhi ya leo niko mbele zako Bwana, najua unaweza. Sema, Bwana Yesu, nimepita ofisi ya gavana wangu, ya MP wangu, nikapita ofisi ya chief, ya senator, ya MCA, nikapita nyumba za matajiri, nikapita wengi, ili nije mbele zako nikwambie wewe ndiye ninajua, nina rekodi yako, wayaweza mambo yote. Ndio maana mchana wa leo nimeyaleta mbele zako haya ambayo yamenilemea, nayaleta mbele zako, nayaleta mbele zako Baba, yashughulikie, shughulikia haya mambo, shughulikia hizi bill, shughulikia haya mambo. Nipe pesa Bwana, nipe amani maishani, pigana vita vyangu, niokoe tokana na muharibiko wa mambo, nichomoe tokana na mikono yao, niokoe tokana na mbinu zao na mipango walioipanga. Sema, nimekataa huzuni, nimekataa kilio, nimekataa machozi, nimekataa fedheha, nimekataa aibu maishani mwangu, nimekataa hofu maishani mwangu. Sema, Bwana Yesu, wewe ambaye umenilinda miaka hii yote, hata mchana wa leo na mwezi huu, ninakutegemea ya kwamba utanilinda, utanitetea, utanihifadhi, utaniinua, utanisaidia. Sina mwingine wa kutegemea. Wewe ndiye Mungu ambaye kwako nimeweka tumaini langu. Sema, Bwana Yesu, yaongoze maisha yangu, niongoze katika njia zako za haki, nilinde na unihifadhi. Sema, mwezi huu nimekataa kuhaibika. Sema, nimekataa aibu kwa njia zangu. Sema, nimekataa aibu kwa familia yangu. Sema, nimekataa aibu kwa mambo yangu. Bwana Yesu, pambana na aibu, pigana na aibu, ondoa aibu, kemea aibu, fukuza aibu juu ya mambo yangu yote. Sema, ewe roho ya aibu, ewe roho ya masononeko, ondoka maishani mwangu. Aibu, masononeko, ninakataa maishani mwangu. Sema, Bwana Yesu, angalia nyumba yangu, ondoa aibu. Angalia kazi yangu, ondoa aibu. Angalia nyumba yetu, ondoa aibu. Angalia familia yangu, ondoa aibu na masononeko. Bwana wa rehema, angalia mambo yangu yote, ondoa aibu na masononeko. Sema, nimekataa roho ya aibu na masononeko maishani mwa jamii, familia na maisha yangu. Aibu, masononeko, ondoka kwenye njia zangu. Mwaka wa 2024, aibu na masononeko, ondoka kwenye njia zangu. Kila siku, kila usiku na mchana, aibu na masononeko nimekataa in the name of Jesus. Aibu na masononeko, come out, ondoka kwenye njia zangu in the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, wewe unayeyaongoza maisha ya watu wako na hakuna kitu kinawasimamisha, naomba mchana wa leo yachukue maisha yangu ukayaongoze.
anayesimamisha mambo ya watu wako, akikuona aondoke kwa njia zangu. Sema kuanzia leo maisha yangu nayapeana mikononi mwa Yesu. Kwa wale unaowapigania, kwa wale unaowatetea, kwa wale unaowasaidia, naomba niwe mmoja wao. Kwa wale unaowainua, naomba niwe mmoja wao. Sema mimi nimekataa kusimamishwa na mipango ya maadui na mashetani. Sheria za watu hazitanisimamisha. Uganga na uchawi wao hautanisimamisha. Maombi yao machafu hayatanisimamisha. Roho ya wivu haitanisimamisha. Sema nimekataa kusimamishwa kwa jina la Yesu. Sema Joshua 1 verse number 5 na ifanye kazi maishani mwangu. Joshua 1 verse number 5 na itamalaki. Joshua 1 verse number 5 na itawale. Joshua 1 verse number 5 na ifanye kazi. Joshua 1 verse number 5 na ifanye kazi. Sema Bwana Yesu, fanya kazi na Joshua 1 verse number 5 maishani mwangu kuanzia leo. Joshua 1 verse number 5, ingia kazini. Joshua 1 verse number 5, kwa kazi yangu, maisha yangu, mambo yangu yote. Joshua 1 verse number 5 na ifanye kazi. Bwana wa majeshi, Joshua 1 verse number 5 ionekane, itawale, itamalaki. Sema nainua mikono siku ya leo nikidai neno lako. Joshua 1 verse number 5. Sema tena Joshua 1 verse number 5. Joshua 1 verse number 5. Joshua 1 verse number 5. Sema Joshua 1 verse number 5. Joshua 1 verse number 5. Ifanye kazi sasa in my life in the name of Jesus. Sema kuanzia leo nitafanikiwa kwa sababu Joshua 1 verse number 5 itafanya kazi. Sema Bwana Yesu, wewe ndiye umesema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yangu, na vile ulikuwa na Musa ndivyo utakuwa na mimi. Bwana wa uzima, ulimshindania Musa mikononi mwa Farao, ulimshindania Musa mikononi mwa bahari, ulimshindania Musa mikononi mwa magonjwa, hali ya njaa, ulimshindania Moses. Sema siku ya leo, kama vile ulikuwa na Moses, vivyo ndivyo naomba uwe nami, nipiganie vita kama Musa, nisaidie kama Musa, nikomboe kama Musa, nitetee kama Musa, maana unaweza. Tukiwa tumetulia hivyo, wacha nikuambie kidogo tu. Moses anaitwa Victoria katika yote, maana mengi yalijaribu kumuondoa Moses kwenye laini ya mapenzi ya Mungu, kwenye laini ya mpango wa Mungu, lakini hayakuweza. Lakini hili nalinena kwako siku ya leo ili uelewe ya kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu. Moses alikuwa na kitu inaitwa kigugumizi. Kigugumizi ni kustama, ili uongee neno moja, alikuwa na stama sana. But Mungu aliangalia katika Israel akaona moyo wa Musa ni mzuri, hata kama anastama. Akaona moyo wa Musa ni moyo mwema, akaona Musa anaweza kunitii hata kama anastama, akaona Musa ataweza kuyafanya mapenzi yangu hata kama anastama. Na Mungu akamchagua Moses. Moses alimwambia Mungu ya kwamba mimi ninastama, unaweza ukamtafuta mtu mwingine yeyote na ukaweza kumtumia. Mungu akamwambia mimi ndiye huumba na mimi niliumba huo ulimi wako. Ninataka nikutangazie siku ya leo, haijalishi vile ulivyo, Mungu anakupenda na ameshakuchagua, licha ya kwamba kuna mambo unastama nayo, kuna mambo unaslago nayo, kuna mambo yanayosumbua moyo wako, kuna mambo yanayoinamisha moyo wako. Nataka nikuite a chosen one, a chosen one. Licha ya hali zote, you are a chosen one in the mighty name of Jesus. There is time Mungu alimwambia Moses, waambie wana wa Israeli, yeyote aliye na moyo wa kunitolea aweze kuja na kutoa mbele zangu. Bible inasema wana wa Israeli walitoa mpaka Moses akawaambia hapana, msitoe zingine, zimejaa, zimetosha na hazina mahali pengine pa kuwekwa. Maana aliwaambia yeyote aliye na moyo wa kutoa na amtolee Mungu sasa. Let me tell you my brother and my sister, kuna mambo yamekusumbua miaka mingi na wakati mrefu, but today ninataka kuliachilia hili neno la kinabii kwako. Kama Moses, watu walileta mpaka akakosa mahali pa kuweka. The time is coming, na ninaomba ianze leo. Mungu akupe kile kinachokusumbua mpaka ukose mahali pa kuweka. Kama ni pesa akupatie mpaka ukose mahali pa kuweka. Mungu akupatie amani mpaka uombee wenye hawana amani. Mungu akupatie pesa, Mungu akupatie nyumba nzuri, marumu mengi. Mungu akupatie vitu vya kutosha, biashara kubwa. Moses aliwaambia msilete tena. The time is coming. Utakaa kama rafiki mmoja wangu. Nilimtembelea kule kunaitwa Thika Greens. Akaniambia Mungu amenibariki, but nimeijenga nyumba kwa ajili ya uwezo wake, na this room ni room yangu na Mungu. Lakini huyu mzee alituambia, imagine ati akiingia hiyo room haombi chochote, maana Mungu amempa chochote anachohitaji. Eti anaingia hiyo room ananyamaza 20 minutes kumheshimu tu Mungu, kumheshimu tu Mungu na kumshukuru, maana anashindwa niombe nini, na Mungu ameprovide everything, amenipa vyote ninavyovitaka. Kama ni nyumba alinipa, gari alinipa, watoto amenipa, amewapa kazi, amenipa manyumba ya kukodesha, amenipa nini na nini. Kwa nini nimsumbue Mungu? Aliniambia huyo mzee anaingia kwa hiyo nyumba ananyamaza 20 minutes na haombi lolote. The time is coming, maombi yako yatapungua, ujawe na shukrani na kumwambia Mungu, surely God, you have done it, you have done it. Umetenda, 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 umetenda. Siku moja huyu mzee alikuwa mahali ulipo, alikuwa na maombi kama yako, alikuwa anafanya fasting labda kama wewe, alikuwa anatafuta Mungu kama wewe, lakini kuna wakati ulifika kama vile nimekuambia, Mungu akamtendea. Na Mungu alimtendea Moses. Moses akasema hapana, store zimejaa, kila mahali pamejaa, Israeli wacheni kuleta tena. Na hii mali yote iliwekwa chini ya Moses. Mungu atafanya upate kibali kwa watu, utapata favor kwa watu. Ukiweka biashara utapata favor kwa watu. Ukianzisha jambo utapata favor kwa watu. Ninatangaza favor na ije katika maisha yako mpaka ukose mahali pa kuwaweka watu. Waambie sasa msikuje tena, sina mahali pengine, ama sina kingine, ama sina siku Sina time. Oh my God. Shukuru Bwana siku ya leo kwa maana anakuwazia mema. Wakati umefika wa neno la Mungu litimie. Jeremiah 29 verse number 11 ifanye kazi in your life. Mawazo aliyonayo mema Bwana juu ya maisha yako yaanze kutimia. Mipango aliyonayo mema juu yako ianze kutimia. Just thank the name of the Lord. Lift the name of the Lord. Mshukuru Bwana kwa maana wakati wako umefika. Bwana atimize kile alichokisema katika maandiko juu ya maisha yako. Fungua kinywa chako, wachana na mwenzako. Unajijua, unajua kule umetoka, unajua mahitaji yako, unajua kile kinachokusumbua, unajua kile kimeinamisha moyo wako kinafanya ulie machozi, unajua kile kimesumbua moyo wako kinafanya ukose amani. But this morning Jehovah anasema this is a good time. Wakati umefika Bwana atimize alichokinena juu ya maisha yako, na haswa itimie neno lake katika Joshua, katika kitabu hicho cha Joshua 1:5 na katika Jeremiah 29 verse number 11 na verse number 12 itafanya kazi in your life, na verse number 13 kwa kitabu hicho cha Jeremiah. My God, I thank and I praise and I worship you, Lord. Hiaraisha dea sadai shalavina amlagaha yualiha siha sahivai nihazia shablia vakuple azadai mevi mevive vive viva vuzia sha ajiji ajajiki amlagaha pifafuna dhainasta hiva lakata rababusha. Ni wakati wako wa Mungu kutenda, ni wakati wako wa Mungu kukutendea, ni wakati wa Mungu wa kukukumbuka, ni wakati wa Mungu kukuangalia, ni wakati wa Mungu kukufanyia, ni wakati wa Mungu kujibu maombi, ni wakati wa Mungu kutenda makubwa, ni wakati wa Mungu kuponya magonjwa, ni wakati wa Mungu kuinua mtu, ni wakati wa Mungu kutendea mtu. Fashavana masizeila malifastahila vashea lakastavinshilibena. Shukuru ukitaja Joshua 1:5. Shukuru ukitaja Jeremiah 29 verse 11 to 13. Shukuru ukitaja hayo maandiko. Joshua 11, Joshua 5 verse number 5, Jeremiah 29 11 to 13. Anza kushukuru Bwana hata kama hujui vile inavyosema, maana this the hour, huu ndio wakati wa Mungu kutenda. Joshua, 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 Joshua makalalalabose makikakakakadaina mlabafeshile bentekeziga aleba shidai lipeketerebosokotorilabo. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa rehema na uwezo wako. Baba, ni asante kwa nguvu na ukuu wako. Baba, ni asante kwa pendo lako lisilo la kawaida. Bwana, ni asante kwa nguvu zako za ajabu. You are the Lord, you are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Shaikaira vika palahina. You are Labi Sizia. Yaki Gantas Dabela Ivinizia. Ajiji Ebi Ankoplivana. In the mighty name of Jesus. Kila utawala wa adui, kila mipango ya ibilisi, kila mbinu za shetani zinawekwa chini na neno lililo katika Jeremiah 29 and verse number 11 to 13. Inafanya kazi na walaiza. Wakati umefika Mungu atimize alilolinena juu ya maisha yetu. Wakati umefika Mungu ajibu maombi uliombea Heaven's Gate, maombi uliombea Katoloni, maombi uliombea Tent of Meeting, maombi uliombea BTL, maombi uliombea kwenye madhabahu, maombi uliombea kwenye kanisa, maombi uliombea kwenye nyumba yako. Wakati umefika wa Mungu atimize na atende. Nani huyu ambaye Mungu anaambia, this is your time, my son. I will answer your prayer. I will visit your life. I will visit your house. In the mighty name of Jesus. Uliomba ukaona kana kwamba Mungu hakusikia, lakini ananiambia Mahali ulipiga magoti, mahali ulikuwa umeinua mikono ukalala pale ukiomba, Mungu alisikia maombi na dua zako. Ananiambia nikuambie, alisikia maombi ya usiku ulioyaomba saa 9:35. Mungu alisikia maombi. Kwa nini ukaangalia saa na ukaona ni saa 9? Ni ili ujue siku ya leo alisikia maombi na dua yako. Mungu alikuamsha ukanena naye usiku. Makisha lila beka. This is the time, this is the hour. Yeribosoveka painania nania jia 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 bebekia labda gabisizi. Jesus. Wewe ni Mungu usikiae maombi. Wewe ni Mungu utendaye na ujibuye. Ninamuona akiwa amepiga magoti, Bwana wa majeshi ameegemea kwenye kiti chake. Mwingine ninamuona kwenye kitanda chake, mwingine ninamuona kwenye nyasi amepiga magoti, mwingine ninamuona anaomba akiwa ameinama kama vile Waislamu huomba. Mungu ananiambia nikuambie, alisikia dua na maombi yako, maombi uliyokuwa unaomba ukiwa umepiga magoti, ukiwa umeinua mikono yako, maombi uliyoomba siku ya Thursday, maombi uliyoomba siku ya Thursday, na ilikuwa ni mchana na ilikuwa ni usiku. Haya maombi uliomba zaidi ya siku zile zingine, Baba anajibu siku ya leo. Yaki alahila shidaya, laki alahila shidelia, yaki alahila shidayanda, laki alahila shidayande, lepepeki alabagandaya, abiva bliva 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 papaya, lizastakilaganda. Jesus. Mungu anatenda. Mungu anatenda juu ya maisha yako. Kwenye area ya finances Mungu anatenda. Hautaaibika, Mungu atatenda, Mungu atatenda, Mungu atatenda. Mungu atakupatia hizo pesa, Mungu atalinda, Mungu atapigana hiyo vita, Mungu ataonekana. Anasema Bwana wa majeshi, licha ya kigugumizi cha Moses anampenda, licha ya kuwa Musa anastama anampenda, licha ya kuwa Moses hajui kuongea vizuri anampenda na amemchagua. Mungu ameangalia moyo wako, amekuchagua na kupenda, haijalishi yale unayoyapitia. Heshazoshilalianta abifashile benkelialila jaishalba. Yes Lord. Shukuru Bwana. Nasikia Bwana akiniambia hiyo vita imefika mwisho, na kabla ya 5 siku ya leo 5 things itakuwa solved, mambo yatakuwa solved before 5 ya siku ya leo. God atakuwa amesolve your problem. Hizo vita zitakuwa zimeisha. Simu moja itamaliza vita, simu moja itamaliza vita, simu moja itaweka vita chini, simu moja itapigwa, simu moja itamaliza mambo, simu moja italeta pesa, simu moja itafanya ulipe nyumba, simu moja itafanya mambo yawe mazuri, simu moja itasolve your things in the name of Jesus. Hey. Nyinyi mliokuja siku ya leo, Mungu anawapenda sana. Nyinyi mlio kwa ushirika wa leo, Mungu anawapenda sana. Asema Bwana wa majeshi, ninawapenda hawa watu, nitawatendea hawa watu. La shanda la baburi na shekerere begento. Father Lord, I thank you. I bless you, my master. You are good God. You are able, my Father. You are able, my Father. There is none like you, Father. Ramashata yalabosai.
Ripashatarababazika Ramashikaraborinaziria. Jesus, I love you. Thank you, Lord. Naomba unisikie kidogo. Ukiweza kusimama, simama, tuombe haya maombi na wewe. Thank you, Lord. Sema, Bwana Yesu, mambo yote yanayonitafutia ayasimamishe mbele zako, yazuilie baraka zangu. Shetani kama mwanadamu, mchana wa leo na inena damu ya Yesu initetee. Sema, damu ya Yesu nitetee mchana wa leo. Damu ya Yesu, ongea kwa ajili yangu, ongea mbele za Baba, ongea na baraka zangu. Damu ya Yesu, ongea na shida zangu, ongea na maadui wangu. Damu ya Yesu, ongea kwa ajili ya mahitaji yangu. Damu ya Yesu, ongea mchana wa leo. Najua ukiongea mambo yangu yatakuwa sawa. Sema, damu ya Yesu nitetee. Damu ya Yesu nitetee. Nitetee mchana wa leo. Damu ya Yesu, fungua kinywa, ongea kwa ajili yangu, ongea kwa ajili yangu. Nimeshaikubali, sema nimeshaiamini damu ya Yesu, nimeshaipokea damu ya Yesu. Ongea kwa ajili yangu, ongea kwa ajili ya familia, itetee jamii na familia yangu. Sema mchana wa leo, maisha ya kufinyika na kusumbuka, damu ya Yesu nitetee, nitoke kwa hizi viwango. Damu ya Yesu, kuna wengi umetetea, kuna wengi umetetea. Blood of Jesus, nitetee mchana wa leo kwa ajili ya hii hali, kwa ajili ya haya mambo. The blood of Jesus, nitetee mchana wa leo. Sema, damu ya Yesu nitetee, damu ya Yesu nitetee, damu ya Yesu nitetee. Sema kutoka ndani ya moyo wako, damu ya Yesu nitetee. Sema kutoka ndani ya moyo wako tena, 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 kwa sauti kuliko hiyo. Sema kuanzia mchana wa leo, nataka kuyaacha mambo yangu yatetewe na damu ya Yesu. Safari zangu zote, mambo yangu yote, mahitaji yangu yote, damu ya Yesu nitetee. Damu ya Yesu nitetee. Kwa ajili ya magonjwa, damu ya Yesu nitetee. Kwa ajili ya afya yangu, damu ya Yesu nitetee. Kwa ajili ya amani yangu, damu ya Yesu nitetee. Kwa ajili ya utajiri wangu, damu ya Yesu nitetee. Kwa ajili ya kupewa haki yangu, damu ya Yesu nitetee. Sema mchana wa leo, ikiwa tarehe 5 na ni mwezi wa 4, damu ya Yesu nitetee. Usinyamaze leo, damu ya Yesu nitetee. Usikae kimya leo, damu ya Yesu nitetee. Usinyamaze leo, damu ya Yesu nitetee.
Sema nitetee, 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 nitetee. In Jesus' mighty name. Pe Yesu makofi na shangwe na vigelegele. The blood of Jesus. Na nguvu za shetani, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani, asifiwe Mwokozi. Hiyo damu yatutosha, ya inaweza, damu ya Yesu husafisha kabisa. Iba tena damu ya Yesu, nitetee damu ya Yesu, nitetee damu ya Yesu husafisha kabisa. Tunaweza.